Licha ya mkoa wa Songwe kuwa ni moja kati ya mikoa mipya hapa nchini, serikali ya mkoa wa Songwe chini ya Katibu Tawala David Kafulila imekubaliana na Chuo Kikuu cha Mzumbe katika kuwaongezea ufanisi watumishi wa mkoa, ikiwa na lengo la kuchochea ufanisi na utendaji kazi na utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Mtu ana graduate lakini akifika kazini anaanza kufundishwa kazi, yaani mwajiri anamfundisha graduate 70% ya mahitaji ya kazi yake. Kwa nini haya mahitaji haya yasitolewe chuoni kule moja kwa moja? Akija mimi kumfundisha nifundishe pengine 20% au 30%, lakini aje na 70%. Kwa sasa hii, kwa kufanya hivi in a way tunapunguza hiyo gap ambayo imepata kuwepo au imekuwepo kati ya wanafunzi na huku kwetu. Lakini vile vile na nyie mnatuletea kitu kingine kipya.
Makamu Mkuu wa Chuo cha Mzumbe Profesa Lugano Kusiluka ameshukuru serikali ya mkoa wa Songwe kwa kutambua na kuona umuhimu wa kuongezea ujuzi katika maeneo mbalimbali ya uongozi, ambapo ameahidi kutoa ushirikiano.
Ujio wenu kwetu unaleta sensi ya kwamba huu mkataba wa maridhiano tunaumiliki wote kwa pamoja. Kuhakikishie kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kitatoa ushirikiano mkubwa kwenu ninyi nyote katika hili. Tutahakikisha kwamba haya mambo ambayo tumeainisha kwa pamoja tunayafanyia kazi na yanafanikiwa. Mkataba ambao Chuo Kikuu Mzumbe kimeingia na uongozi wa mkoa wa Songwe.
Baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri zilizopo mkoani Songwe wamekiri uwepo wa changamoto kwenye halmashauri zao na kusema kuwa uwepo wa ushirikiano na Chuo cha Mzumbe italeta ufanisi wa utendaji kazi.
Kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa ndugu zetu Chuo Kikuu Mzumbe. Halmashauri zetu zina miradi mingi mikubwa. Tunajua tuna wataalamu katika halmashauri zetu, lakini wataalamu hao wanahitaji kwanza nguvu, kujengewa uwezo.
Kama halmashauri niseme kwamba ninaomba sana msaada wenu katika kuandika maandiko mbalimbali, katika kutupa ujuzi mbalimbali. Wataalamu wangu na pamoja na mimi mwenyewe tupo tayari kutoa ushirikiano na tutawasumbua sana.